Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Unaweza ukaketi hapo ulipo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya mwisho, na ni siku yetu ya mwisho kwenye semina hii ya siku tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo tulikuwa na kamati, tumekaa kwenye kikao, wakanihakikishia na wakapitisha nitakuwa ninakuja kila wiki. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wana amani na furaha kwa ajili ya siku ya leo? Tumekuwa na siku mbili za mafundisho, na nikasema leo hii tutakuwa tuna finali, tutakuwa tunamalizia, na siku ya leo hata sitafundisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Leo itakuwa ni siku yetu ya kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza. Lakini kabla hatujaanza maombezi na kabla hatujakaa kwenye huo mfumo wa kuchomolewa kutoka kwenye nguvu za giza, ningependa niwatambulishe. Nina watoto wa kiroho ambao wako Moshi na Mungu amewabariki, ni viongozi wa huduma ya Umma Cathedral, manake uzima na mafanikio, na leo hii wamekuja kushirikiana pamoja na sisi. Basi nitawakaribisha Prophet Jobiso na mkewe ili watusalimie, na baada ya kutusalimia tutaendelea na mengine. Karibuni sana.
Amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimefurahi kuja tena kwenye huduma ya baba yetu, Baba Sunbella. Ni baba ambaye amejaa manono. Bwana asifiwe. Msimu ule uliopita niliwaambia ndugu zangu wa Arusha tushindwe wenyewe. Sasa hivi tumeambiwa kuna kila Jumanne. Amina. Lakini kabla ya Jumanne, Wachaga wenzangu, kabla ya Jumanne na wa Arusha, lazima leo kuna ile mipaka tuliyowekewa ya kutokuvuka tunavuka. Nimeambiwa nisalimie tu, sintasalimia tu. Nasema kuna muda ambao baba atasema muda huu chomoka chomoka, acha ustaarabu. Kama unatapika tapika vyote kuna ulivyolishwa. Kama kukimbiza kimbiza kila aina ya mkataba ili uchomoke wewe na watu wako. Amina. Baba Sunbella amebeba vya kwetu, hatutaruhusu aondoke navyo. Ni kweli si kweli? Sasa ukifika muda mwambie jirani, huu ni muda wangu na Baba Sunbella. Akisema chomoa nitachomoa. Amina. Nafurahi kumuona baba tena na mama na timu nzima, tuko pamoja na sisi tumekuja kuchumilia vya kwetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba na mama. Sisi leo ni watoto tumekuja kuhudumiwa na tusingependa kuchukua muda mwingi. Baba, tunakushukuru sana kwa neema na kutukubali kuja kuhudumiwa na wewe. Mungu akubariki baba.
Mungu awabariki sana. Mnaweza kurudi kuketi. Pigie Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema amekuja kuhudumiwa, tunahudumu wote. Kazi ni kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Kule juu haleluya. Amen, amen. Basi nataka tuingie moja kwa moja kwenye shughuli ya leo, na matangazo mengine yote tutayatangaza baada ya kumaliza kazi. Si ndio eh? Si ndio eh? Amen. Kama ambavyo nilikuwa nimefundisha wiki Hizi siku mbili zilizopita, siku ya kwanza nilifundisha hata tukupata muda wa kuomba, na jana tukapata muda mchache sana wa kuomba. Nikamwambia leo hii sitafundisha kabisa. Leo itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya maombezi. Na nikakupa vitu muhimu vya kujiandaa navyo. Tukachukua bahasha. Wangapi wamekuja na wakupata bahasha? Nyosha tu mkono wako juu. Yes, wanakamati naweza kutusaidia kuwagaia bahasha. Nyosha mkono juu atakuona. Tulisema leo tutakuwa tuna sadaka moja tu. Ibada zetu huwa tuna sadaka mbili. Sadaka ya kwanza ya kujiconnect na Mungu anachofanya, sadaka ya pili huwaga ni sadaka ya shukrani. Leo hii tuna sadaka moja tu ya kumshukuru Mungu kwa sababu tumevuka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe ambaye unapewa bahasha na hujapewa bahasha, sadaka yako utaiweka kwenye hiyo bahasha. Sasa kwa sababu wengine jana tulishakubaliana, kwenye ile bahasha tutaandika mambo matatu kwenye karatasi: jina lako na la ukoo. Lakini kitu cha pili utaandika wapi ambapo unahisi kuna mipaka. Hata kama ni mtu unahisi kwenye familia yenu ndo ana mipaka, utaandika jina la yule mtu au utaandika jina la wale watu. Namba mbili. Na nikasema namba tatu tutaandika pale ambapo ndani yetu tunajua tunatakiwa kuwa. Kama ni mfanyabiashara na unajiona kabisa wewe ni mfanyabiashara wa kimataifa, unaandika kabisa mfanyabiashara wa kimataifa. Kama unaona wewe ni mtumishi wa Mungu, unajiona wewe ni bishop, unaandika wewe ni bishop. Ukijiona wewe ni mtume, unaandika wewe ni mtume. Chochote, ukijiona wewe umeajiriwa na Mungu kakuweka kwenye hiyo sekta, unajiandika kabisa labda mimi ni mkurugenzi. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho unataka Mungu akifulfill ndicho hicho ambacho tunakiandika. Alafu inakuwa ndani ya bahasha yako na sadaka. Alafu tutatumia hivyo kwenye maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna yote bado hajapata hiyo bahasha? Na watu wengi ambao wanatufuatilia online waliuliza sisi tunaandika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Usitume message kwenye ile namba ya huduma ukaandika hivyo vitu, hapana. Kwa sababu uko online, kuwa navyo moyoni mwako au kuwa nacho karatasi mkononi mwako. Tutakapoanza kuomba tukamaliza, wakati huku tunatoa sadaka zetu, bahasha zetu kwa ajili ya shukrani, na wewe utatuma hiyo sadaka yako kwenye namba ambayo inapita kwenye hiyo screen. Lakini jitahidi sana kufuatiliza kile ambacho tunaendelea nacho hapa, na ninaamini Mungu ataenda kufanya vitu vikubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama ambavyo niliahidi, nikiahidi huwaga natimiza. Leo paka tunamaliza, kila mtu nitamwekea mkono kichwani kwake. Sasa sijui hao wanaoweka mipaka watajificha wapi. Maana tutaenda na mercy prayer, tutaenda na mercy prayer. Tukimaliza tutakuja tena, tutapita kuhakikisha kila ambacho kilikuwa kinakuzuia Mungu amekufungua na umesogea. Amen. Si unaweza kusimama hapo ulipo. Geukie jirani yako mwambie niache naingia kwenye vita. Kuna watu unajua unakuja nao, alafu anakubonyeza, hey, muone yule anatapika. Wewe ndo kwanza umeng'ang'ana uko bize. Ukiona una huyo jirani mwambie niache, niache. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kumwabudu Mungu. Tunasema usinipite Mwokozi, unisikie.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozulu. Oh, ninaomba Bwana
Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye yuko pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya Roho yako ya wokovu ambao umeimwaga mahali hapa. Ninaenda kinyume na kila mpango wa adui, kila roho ya mpinga Kristo, kila namna ya kuzuia watu kuja kwa Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namna yoyote ile ya pingamizi la katika ulimwengu wa kiroho, ninaenda nalo kinyume sasa. Ninaenda nalo kinyume sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utasema na watoto wako mioyoni mwao ili wakujie wewe, ili uwafanye kuwa wana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Sasa nisikilize, kama uko hapa na unajua bado hujampa Yesu maisha yako, nataka nikupe nafasi ya kuja kumpokea Bwana Yesu, kwa sababu sisi wote kuna siku tulianzia, tulipewa nafasi kama hii na tukaitikia wito, Mungu akatufikisha huko tuliko. Hata nikuombee vipi, nguvu za giza zitatoka, lakini zikitoka na ukiondoka hapa, wataogopaje kurudi kwako? Lazima Yesu awe ndani yako. Kama tutakuombea na Yesu hajaingia ndani yako, itakuwa haina hata maana ya kukuombea. Na ninavyokuita kuokoka haimaanishi ni dini fulani tunakuingiza kwenye dini fulani. Wokovu ni maisha binafsi kati ya wewe na Yesu. Unaweza kuwa huko huko uliko, lakini ndani yako unaye Yesu. Kama uko hapa ndani unasema, mtumishi, nilikuwa natamani sana na ninafikiria sasa hivi ninahitaji kumkabidhi maisha yangu Yesu. Maisha yangu yaanze kuwa mstari ulionyooka, maisha yangu ya kiroho. Nyosha mkono hapo ulipo. Nyosha tu juu. Nyosha juu kabisa huo mkono. Yes, naona mikono inanyosha. Nyosha juu kabisa, usiogope. Hilo sio jambo la aibu, ni jambo la kishujaa kabisa. Ni jambo la kishujaa kabisa. Popote ulipo, endelea kunyosha mkono wako juu. Endelea kunyosha mkono wako juu. Huu ndo muujiza mkubwa. Na hichi ndicho kipindi ambacho Yesu anaangalia, wananikubali ama wananikataa. Nyosha mkono wako juu kabisa. Ukiwa umenyosha mkono wako, sogea hapa mbele tuweze kuomba. Pita tu hapa mbele, mshangilie Bwana Yesu wakati wanakuja. Yes. Hata kama uko huko juu tutakusubiri. Kwa hili la maana, hata kama uko huko juu tutakusubiri ushuke hapa. Yes, shuka tu huku chini. Shuka huku chini tuweze kuomba pamoja. Unasema leo hii nataka kumpa Yesu maisha yangu. Nimekaa muda mrefu kwenye maisha haya ya dhambi, lakini sasa nataka kumkabidhi Yesu maisha yangu. Njoo hapa, njoo hapa. Yes. Usisite. Unaweza kuwa unasikia sauti inakwambia nenda, nyingine inakwambia usiende. Nenda, nyingine inakwambia usiende. Inakwambia kwenda ndo nenda, ndo sauti ya Mungu. Ndio sauti ya Mungu. Ndio sauti ya Mungu. Yes. Bado tunawasubiri wanaoshuka, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kabisa.
Dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa
Bado tunakungoja, bado una nafasi.
ya kututaka, ila damu yako, ila damu yako hakuna
Yes.
Kututakasa, ya kutuweka huru. Ila yake Yesu.
Kama bado uko huko lakini ndani yako kunyosha mkono, lakini unasema kwa nini sijaenda? Njoo kwa Yesu. Bado tunakungoja. Kama bado uko unasema sikunyosha mkono na watu wameshaenda mbele, njoo. Bado hii ni nafasi ya maana sana kwenye maisha yako. Ni nafasi ya muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa kama bado uko huko na unasema nataka na mimi nimpokee Bwana Yesu, bado ninazidi kukupa hii nafasi. Bado ninazidi kukupa nafasi. Naomba prophet uje. Mtumishi wa Mungu ataenda kutuongoza sala ya toba, na baada ya kutuongoza sala ya toba atatukabidhi kwa Mungu.
Jesus.
Atatukabidhi kwa Mungu.
Amen. Nyinyi mliofika hapa mbele, inua mikono juu. Ukiweza unaweza funga macho. Sema, Baba, katika jina la Yesu, nimeisikia sauti yako na nimekuja mbele zako, na tubu dhambi zangu nilizozifanya kwa kujua na kwa kutokujua, dhambi za kurisi, dhambi za mahali, dhambi za tabia. Roho Mtakatifu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uniandike katika kitabu cha uzima. Kutoka sasa nimeokoka. Roho Mtakatifu, nisaidie kuishi maisha matakatifu kuanzia leo katika jina la Yesu. Amina. Baba, katika jina la Yesu, in the mighty name of living Jesus, watu hawa wameikiri imani takatifu, wamekataa maisha yaliyowashikilia kwa siku nyingi. Kwa kujua na kwa kutokujua waliingia katika mitego. Kwa neema yako Mungu wa Israeli, na kwenda kinyume na kile kilichowashika, na kwenda kinyume na zile roho, na kwenda kinyume na zile tabia, na kwenda kinyume na roho za mahali, na kwenda kinyume na kila ibada iliyofanyika kizingiti cha kuwazuia kuvuka. Mungu wa Israeli, kwa kutokujua kwao kuna magonjwa yaliingia, kuna umaskini uliingia, kuna kuonewa kuliingia, wengine walipoteza kazi, wengine walipoteza huduma, wengine walipoteza kibali. Sasa hivi kwa sababu ya neema uliowapa ya kulikiri jina lako na ukawaweka kwenye mkono, ndipo Bwana ninawatoa katika kila madhabahu, ninawatoa katika kila kifungo, ninawatoa katika kila shimo walilokuwa wamefukiwa. Kutoka leo, Roho Mtakatifu, fanyika mtetezi, fanyika mlinzi, fanyika majibu, njia zao zikaongozwe na wewe, macho yao ukayape nuru, sikio lao lisikie sawasawa, tumbo lao likapokee nguvu. Na Bwana, kuanzia leo nguvu ya urejesho ianze kazi, nguvu ya urejesho ianze kazi. Wako waliopoteza fedha, wako waliopoteza nyumba, wako waliopoteza heshima, wako waliopoteza ndoa, Mungu, kwa sababu umewapa neema, sasa Bwana wape urejesho katika jina la Yesu Kristo. Kanisa sema amina, sema amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Sasa nitaomba kabla hujaondoka, ukishaandika jina lako hapa ili sisi tuondoke na hayo majina kwa ajili ya kuwaombea. Ukishaandika jina lako kwa dada hapa mwenye karatasi, unaweza ukarudi. Wakati huo watumishi wa Mungu wataendelea kumwimbia Mungu wakati tunasubiri watu wamalize kuandika majina. Lakini pia nafikiri naona kule kwenye tenti limeshawekwa, kwa hiyo hatutakuwa na watu wa kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Moja zaidi. Mwokozi, nipe hatua moja zaidi, hatua, oh, hatua, hatua moja. Oh, Mwokozi,
Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Sasa tunaenda kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha kwanza ambacho tutaenda kudili navyo, kama kuna namna ambayo adui huwa anatumia kuhakikisha anaweka mipaka kwenye maisha ya watu, ni kuhakikisha anawalisha vyakula. Na hii mara nyingi huwa inatokea watu wakiwa wamelala. Kama ambavyo ni kawaida, mtu akila chakula mwilini, katika ulimwengu wa mwili, hicho chakula kinamsaidia ili aweze mwili wake kupata rutuba, kupata kile ambacho kinahitajika, vitamini zote zinatoka kwenye hicho chakula. Pia katika ulimwengu wa roho, wanapotaka kukutesa, wanakulisha kile chakula. Katika ndoto utaota tu umekula chakula, ila unapokula kile chakula kuna vitu wanaviachilia kwenye maisha yako. Ukiacha tu kuviachilia vitu, wanakuwa wana uwezo wa kukumonita. Ndio maana watu wengine Mungu anapofungua mlango, linapotaka kutokea jambo zuri tu, ghafla kuna ndoto anaota, anaota analishwa nyama, anaota anakula vitu, na akisha kula hivyo vitu, hilo jambo linaharibika. Leo hii hao watakuwa ni watu wa kwanza ambao Mungu ataenda kushughulika nao. Wakati tunaomba, wengine utaona kama tumbo kuna kitu kinacheza ndani. Utaona kama vitu vinatembea. Wengine utasikia kichefuchefu, alafu ghafla utaona kuna vitu vinataka kutoka. Hata kama inayotoka ni mate, hayo sio mate. Hiyo ni poison. Ni kile kitu kibaya ambacho shetani alikiingiza ndani yako, na Roho Mtakatifu ana flush it out. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu anakitoa. Sasa anapokitoa, kwa sababu umekula kisamvu, ndio maana unajisikia kutapika kisamvu. Lakini katika ulimwengu wa roho unaondoa sumu yote ya kiroho iliyokuwa inafanya vitu vyako visiende. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tulizungumza jana, waliokuwepo jana, nikiwa tukiingia kwenye maombi alafu kaanza kujisikia hiyo hali, unachotakiwa kufanya, kemea hiyo hali kwamba kama ni nguvu za giza mmekaa tumboni mwangu, ninarusha moto kwenye hilo tumbo. Isifike sehemu Roho Mtakatifu anafanya kazi, unaanza kujisikia vibaya alafu unakaa. Nguvu za giza zinajua kwamba mnashirikiana nao. Chochote ambacho unakiona sio cha kawaida, usikae kimya. Bwana Yesu asifiwe. Peleka moto kwenye hilo eneo. Kuna watu wakitaka tu kuchomoka, kuna ndoto inakuja. Amekaribishwa sehemu, amepikiwa nyama, amekula. Na akisha kula tu, hakuna kitu kinachotokea. Leo hii ni mwisho. Sio tu tutatoa hizo poison, ila leo ni mwisho wa kuota hizo ndoto. Kuota unakula sijui na watu waliokufa. Leo hii ni, mwambie jirani yako, leo hii ni mwisho. Leo hii ni mwisho. Sasa cha msingi, tunapoingia kuomba, hakikisha unafuatiliza kile ambacho ninakuelekeza. Na nataka ukiwa unaomba, kwa sababu ni vita kiroho, nataka uombe kwa hasira ukimaanisha. Mtu mwingine anamwambia sema kwa jina la Yesu. Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichoko ndani toka. Anasema toka. Wewe bado hujapigwa. Ukipigwa utatoa hiyo sauti. Sasa kwa sababu tumechoka na tunatamani hii semina ikiisha na matatizo yaishe, leta ushirikiano. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua tukionana hivi tunajiona wote ni wazima, lakini kila mtu ana lake linalomsumbua. Sasa liangalie linalokusumbua, lipime Afu ujione kweli ninaweza kucheka kwenye hii situation. Na tukiwa tunaomba, usihangaike na jirani yako yoyote. Akianguka, akipiga kelele, tuna timu kubwa ya wahudumu ambayo iko well trained. Watakuwepo kwa ajili ya kumsaidia huyo mtu. Wakati mwingine shetani anakutriki. Wewe umekuja ili uhudumiwe, umesikia somo na umeona kabisa hapa Mungu anaenda kunifungua. Umekuja hapa, watu wanaanza kuanguka, unaacha kuombea, unaanza kudaka watu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hawa wanaohudumu huwa wanakuwa na siku zao special kwa ajili ya kuhudumiwa na Mungu. Sasa wao leo ya kwao sio special, ila leo hii ni special kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanasema mtumishi tumekuelewa? Wangapi wanasema mtumishi tumekuelewa? Kule nje wangapi wanasema tumeelewa? Amen, amen. Sasa unaenda kufuatiliza hii sala. Amen. Tutakapofika kwenye level nyingine ya nguvu za giza, tutashika sadaka zetu. Lakini nataka tuanze kwanza na hili eneo. Utaenda kufuatiliza kwa nguvu, kwa kumaanisha kile nitakachokuongoza. Amen. Funga macho yako. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Leo hii ninaliitia jina lako, maana nimesikia neno lako na nimejua ninahitaji msaada. Ninahitaji msaada. Ninahitaji msaada. Leo hii kila nilicholishwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kila ndoto iliyonipelekea kula chakula kwenye ulimwengu wa roho na nguvu za giza zikapata nafasi, zikaniwekea mipaka, leo hii, leo hii, hicho chakula nilicholishwa katika ulimwengu wa roho kinatoka, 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 kinatoka. Hivyo vyakula vya kichawi, vya kichawi nilivyolishwa, leo hii, leo hii vinatoka, vinatoka, vinatoka. Vile vyakula vilivyosababisha mipaka katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, leo hii, leo hii vinatoka, vinatoka. Ile mizimu ya ukoo wetu, upande wa baba, upande wa mama, inaonilisha vyakula, leo hii, leo hii vinaniachia, mnaniachia, mnaniachia, mnaniachia. Hivyo vyakula vya kipepo, hivyo vyakula vya kipepo, hivyo vyakula vya kipepo vilivyokaa ndani yangu kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, leo hii, leo hii, leo hii vinatoka, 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 vinatoka. Vilisababisha nisivuke kwenye level fulani, kwenye uchumi, nibakie level fulani, lakini leo hii hivyo vyakula, hivyo vyakula vinatoka, vinatoka. Hizo nyama, hizo damu zinatoka, zinatoka, zinatoka. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, Ninazungumza na tumbo langu, na tumbo langu. Tumbo langu, tumbo langu, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Wewe tumbo langu sio hifadhi ya vyakula vya kipepo, vya kipepo. Ninakuamuru leo hii vikatoke, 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 vikatoke. Kisibaki chochote, kisibaki chochote, vikatoke. Ninazungumza na nyinyi nguvu za giza mnazonishikilia kwa sababu ya vyakula, kwa sababu ya vyakula, vyakula mlivyonilisha, vyakula mlivyonilisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo hii vyakula vikitoka na nyinyi mnaondoka, na uharibifu wenu unaondoka, na magonjwa yenu yanaondoka, na magonjwa yenu yanaondoka. Vikitoka mnaondoka na mnaniachia. Asante Bwana kwa sababu unafanya. Asante Bwana kwa sababu unatenda. Kuanzia kwenye kifua mpaka kwenye tumbo hakitabaki chochote kilichowekwa na giza, kilichowekwa na giza, kilichowekwa na giza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niko tayari sasa kwa ajili ya wewe Roho Mtakatifu kunifungua, kunifungua kwa jina la Yesu. Ninaomba nikiamini, amen. Nataka utulie kimya. Utajisikia kama kifua kinabana, wengine utasikia kuna kitu kinapanda kwenye tumbo, wengine utajisikia vyakula vinatoka. Maana ninamruhusu sasa Roho Mtakatifu, ninamruhusu Roho Mtakatifu aanze kupita kwa ajili ya vile vyakula walivyolishwa. Roho Mtakatifu kuanzia kule juu mpaka nje, humu ndani, ninaruhusu umiminike sasa, umiminike sasa. Aya, pita sasa, pita sasa, hivyo vyakula vikatoke. Wewe tulia kimya,
Havitoki. Huyu ni wa kwetu. Havitoki, nimesema. Nimesema havitoki. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ameshaombewa na watumishi wakubwa. Havitoki. Tumeweka agano.
achana na sauti za hayo mapepo. We concentrate ninachokwambia.
Havitoki, nimesema.
Yes, msiwache huko nyuma wahudumu.
Havitoki.
Yes, utaona kuna vitu vinatoka, utaona kuna kitu kinapanda kwenye tumbo, ndio vyakula hivyo vinatoka. Utajisikia kuna mate yamejaa mdomoni. Wewe ukiona hivyo jua vinatoka. Ndio hicho walichokuwa wanakutesea, ndicho hicho walichokuwa wanakutesea. Yes, hivyo vyakula, hivyo vyakula, hivyo vyakula, hivyo vyakula, hivyo vyakula. Yes, vinatoka sasa, vinatoka sasa, vinatoka sasa. Yes, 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 yes. Hivyo vyakula, hivyo vyakula, hivyo vyakula, hivyo vyakula. Yes, vinatoka. Hautaweza kuzuia. Hiyo anointing inaenda kufukua hivyo vyakula humo ndani. Inaenda kufumua humo ndani, inaenda kufumua humo ndani. Manake hicho ndicho alichokuwa na kushikilia. Wewe funga tu macho ukiwa umeshika mkono wako kwenye tumbo hapo juu ya kitovu. Wewe shikilia tu hapo, wewe shikilia tu hapo. Ndio nguvu za Mungu zitapita hata kule nje, hata kule nje, hata kule nje. Yes. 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 Hivyo vyakula leo ni vyakula kwanza, vyakula kwanza, vyakula kwanza, vyakula kwanza walivyolishwa, vyakula vya kipepo. Hata kama unatutazama online, ninavuta hivyo vyakula, hivyo vyakula, hivyo vyakula, hivyo vyakula, hivyo vyakula, hivyo vyakula kwanza, hivyo vyakula kwanza, hivyo vyakula kwanza, hivyo vyakula, hivyo vyakula, hivyo vyakula, hivyo vyakula.
Yes. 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 Roho Mtakatifu mpaka kwenye tenti kule. Mpaka kwenye tenti kule. Mpaka kwenye tenti, hivyo vyakula. Hivyo vyakula. Hiyo mizimu, iliyokulisha hicho chakula na zikakushikilia. Haya, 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 hicho chakula, hicho chakula, hicho chakula, hicho chakula. Kitoke, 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 kitoke. Hizo nyama za kichawi, hizo nyama za kichawi, hizo nyama za kichawi. Haya, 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 haya. Ninazivuta kwenye hilo tumbo. Huo mkono ulioshika tumbo lako ni mkono wangu sasa. Nimeweka huo mkono kwenye hilo tumbo. Nimeweka huo mkono kwenye hilo tumbo.
Yes.
Nimeweka mkono kwenye hilo tumbo. Haya, vitoke, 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 vitoke. Vitoke hivyo vyakula. Vitoke hivyo vyakula. Vitoke hivyo vyakula. Yes, bado naona kuna watu wengi wamebaki. Kuna vitu vinapita tumboni. Kuna vitu vinazunguka tumboni, uelewi nini? Yes, vinatoka. Yes, vinatoka. Yes, vinatoka. Yes, vinatoka. Vinatoka, vinatoka. Vinatoka hivyo vyakula. Vinatoka hivyo vyakula. Vinatoka hivyo vyakula. Hivyo vyakula vinatoka, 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 vinatoka. Vinatoka, vinatoka. Wamekuwekea mipaka kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula. Wameweka mipaka kwa njia ya chakula. Wanaachia, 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 wanaachia hiyo mipaka iliyowekwa kwa njia ya chakula, kwa hiyo njia ya chakula, kwa hiyo njia ya chakula. Yes, mpaka kule juu, mpaka kule juu. Huo moto upite, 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 huo moto upite.
Yesu, wamatupite, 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 wamatupite. Wanaleka mipaka kwa njia ya chakula, wanaleka mipaka kwa njia ya chakula. Come out, come out, come out, come out, come out. Wanaleka mipaka kwa njia ya chakula, wanaleka mipaka kwa njia ya chakula.
Yes. Yes. Yes.
Hivyo vyakula vinatoka, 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 vinatoka.
Yes.
Come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Hivyo vyakula vinatoka, hivyo vyakula vinatoka, hivyo vyakula vya madhabahu vinatoka. Wanaweka mipaka kwa njia ya vyakula, wanaweka mipaka kwa njia ya vyakula. Come out, come out, come out, come out, come out. Hivyo vyakula vinatoka, hivyo vyakula vinatoka, hivyo vyakula vinatoka.
Yes. Yes. Vinatoka, vinatoka. Nasema na kila nyama, nasema na kila nyama iliyokamata kwenye kitovu. Kuna wengine imekamata kwenye utumbo. Kuna nyama zimelishwa katika ibada ya mizimu, nyama zimelishwa katika ibada ya mizimu. Naona wengine mlilishwa damu mbichi, baada ya damu mbichi mambo yakaanza kuharibika. Ni kile chakula ulicholishwa na wazimu na mizimu katika ndoto, ulilishwa katika ndoto. Wengine mnakula na watu waliokufa, wengine mnakula na watu mnawajua. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Kwa jina la Yesu, hicho chakula kitoke, hicho chakula kitoke kwa jina la Yesu.
Kitoke, kitoke. Yes.
Yes.
Shikilia kwenye hilo tumbo, shikilia kwenye hilo tumbo.
Rababa.
Vinatoka, vinatoka, vinatoka. Ninakivuta sasa, ninakivuta sasa, ninakivuta sasa katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Ninakivuta out, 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 out.
Yes.
Kitoke, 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 kitoke hicho chakula, kitoke hicho chakula, kitoke hicho chakula, kitoke hicho chakula, hicho chakula cha kipepo, hicho chakula cha kipepo.
Yes. Yes. Yes.
Kitoke sasa, kitoke sasa. Kinaondoka, kinaondoka nayo magonjwa. Kuna wengine mnaumwa, lakini ni kwa sababu ya hivyo vyakula. Hiyo sumu, hiyo sumu, hiyo sumu, hiyo sumu iliyoingizwa, hiyo sumu iliyoingizwa, hiyo sumu iliyoingizwa kwenye tumbo, hiyo sumu inafanya tumbo lako kuuma kila ukiingia kwenye period.
Yes. Yes.
Haya, hiyo sumu sasa inatoka, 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 inatoka.
Yes.
Inatoka, inatoka hiyo sumu, inatoka hiyo sumu. Come out, come out, come out, come out, come out. Kwa jina la Yesu, come out right now, come out right now, come out right now. Navuta hivyo vyakula, navuta hivyo vyakula. Wale waliolishwa nyama, nyama za kichawi zinatoka, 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 zinatoka.
Yes.
Dawa za mitishamba ya kiganga zinatoka, zinatoka. Come out, come out, come out, come out, come out.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna waliolishwa
Asali, kuna waliolishwa asali kwa waganga wa kienyeji na kwenda kinyume na hiyo asali ya kichawi, hiyo asali ya kichawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, come out, come out. Wengine walikwenda makaburini mkala nyama ambazo hazijapikwa na chumvi, mkalishwa hizo nyama. Wengine mlikula kwenye kichwa cha babu, wengine baada ya kula mkafuta kwenye koti la babu. Ni vyakula vya maagano, ni vyakula vya maagano, vimezuia uzao, vimezuia uzao, vimezuia hatua yako. Come out na kwenda kinyume na kila chakula ambacho ni mpango adui, na kwenda kinyume na kila chakula ambacho ni mpango adui, kitoke, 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 kitoke kwa jina la Yesu.
Come out, come out, come out, come out right now. Come out, come out, come out, come out.
Yes.
Navuta hivyo vyakula, navuta vyakula, vyakula vya kichawi, navuta.
Rapapa. Yes. Yes.
Come out, come out, come out. Vyakula vya mauti, vyakula vya mauti vinatoka sasa, vinatapikwa sasa.
Yes.
Wa moto, wa moto kwenye tumbo.
Huo moto.
Come out, come out, come out.
Yes.
Yes. Nisikilize, nitazame huku, nitazame mimi. Tuko kwenye vyakula tu, bado hatujaanza kudili hata na kesi zetu.
Yes.
Tunadili sasa hivi na chakula kwanza. Unamwona, mwangalia hapa mtumishi wa Mungu Lewis. Atavuta pumzi ndani. Tunaenda kuvuta pumzi mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho Mtakatifu anajidhihirisha kama hewa. Amen.
Amen.
Nitakwambia vuta pumzi ndani, utavuta pumzi. Nitakwambia toa. Unapovuta, unavuta, unaingiza uwepo wa Mungu ndani. Nikikwambia toa, unatoa vile vibaya vilivyokuwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako itakuwa ni kuvuta ndani na kutoa. Tutaenda mara 7. Yeriko ilianguka baada ya mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unavuta, kuna wengine utaona paka kama mishipa inataka kupasuka.
Amen.
Wengine utaona tumboni huko kumevurugika isivyokuwa kawaida. Lakini endelea kuvuta, endelea. Wengine hawatafika hata hiyo mara ya 7. Manake Roho Mtakatifu kila unapovuta, uwepo wake utakuwa unajaa ndani yako.
Yes.
Na chochote kisicho cha kimungu ndani yako kitakuwa kinatoka. Ona, nikisema vuta ndani, unavuta, alafu nikisema toa, unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uvute kwa mdomo. Ukivuta kwa mdomo unaruhusu hewa nyingi ingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakati wa kuvuta utajisikia kukohoa, kukohoa, utaanza kutoa kila kilichoko ndani. Amen. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Haya, funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, tunapoenda kuvuta pumzi na kutoa, tunapoenda kuvuta pumzi na kutoa, ni wewe Roho Mtakatifu unapata nafasi ya kuingia huko ndani na unaondoa chochote ambacho ni giza. Na tutakapofika mara ya 7, kila kitu kwenye chakula kiwe kimeisha kwa jina la Yesu. Haya, vuta hiyo pumzi ndani. Vuta kwa mdomo hiyo pumzi ndani. Vuta hiyo pumzi. Vuta hiyo pumzi. Alafu toa. Alafu toa. Alafu toa. Hii ni, vuta tena, vuta tena. Vuta hiyo pumzi. Alafu toa. Alafu toa. Alafu toa. Vuta tena hiyo pumzi. Alafu toa. Alafu toa. Alafu toa. Vuta pumzi tena. Yes. Yes, vilivyokuwa vimekuwekea limitation. Alafu toa. Unavyoanza kutoa hivi vinatoka. Haya, vuta tena, vuta tena, vuta tena. Yes, alafu toa. Alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa. Yes, hiyo bado ni mara ya kwanza. Vuta tena. Vuta tena, vuta tena, vuta tena. Wanaofanya usipate kazi na kushikilia kwenye uchumi, alafu toa. Alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa. Tunavuta hii mara ya mwisho kwenye eneo la kwanza, la mara ya kwanza. Vuta hiyo pumzi. Tunaenda mara ya pili. Tunaenda mara ya pili. Tunaenda mara ya pili. Hii tunapovuta na kutoa ni vile vitu ambavyo vinakufanya uanze kitu lakini ushindwe kumaliza. Kuna watu wazuri kuanza kitu lakini wanashindwa kumaliza. Haya, vuta mara ya pili, vuta hiyo pumzi ndani. Vuta hiyo pumzi hiyo ndani. Vuta hiyo pumzi ndani, hiyo mara ya pili. Vuta hiyo pumzi ndani, vuta hiyo pumzi ndani. Alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa. Yes, vuta tena hiyo pumzi. Yes, vuta tena hiyo pumzi. Vuta hiyo pumzi, alafu toa, alafu toa. Vuta tena hiyo pumzi. Vuta hiyo pumzi, alafu toa. Endelea kuvuta na kutoa mara ya pili. Haya, kila kitu ambacho kinazuia, kinachozuia ashindwe kumaliza, kinaondoka, kinaondoka, kinatoka.
Yes.
Hiyo pumzi inapotoka, anapotoa hiyo pumzi, vitoke, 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 vitoke.
Vitoke kwa jina la Yesu, vitoke, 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 vinatoka sasa, vinatoka sasa, vinatoka sasa, vinatoka.
Toka sasa, hivyo vyakula vilivyoweka mipaka, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Kwa jina la Yesu vinatoka, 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 kwa jina la Yesu. Come out, come out, come out, come out, come out, kwa jina la Yesu.
Vinatoka kwa jina la Yesu, vinatoka kwa jina la Yesu, vinatoka kwa jina la Yesu, vinakuachia kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto kwenye tumbo, ninaachilia moto kwenye tumbo, ninaharibu hiyo kazi ya adui iliyoingia kupitia chakula. Ninatuma moto kwenye hilo tumbo kuharibu hiyo kazi iliyoingia kwenye tumbo kwa njia ya chakula kwa jina la Yesu. Nina confuse huo mpango, nina confuse huo mpango, nina distract kila plani, nina distract kila plani. Hicho chakula cha kipepo, fire in Jesus name, fire in Jesus name, fire in Jesus name. Ikuachie kwenye kitovu, ikuachie kwenye kitovu, inaondoka kwa jina la Yesu.
Haya, mara ya tatu. Yes. Yes. Kuna watu wadada ambao wanapata shida kwenye siku zao, maumivu yanakuwa makali sana. Wengine wanapitiliza sana. Yes, mara ya tatu unavuta hiyo pumzi. Tunashughulikia mfumo mzima wa uzazi. Sijui ulikuwa una fibro, una uvimbe. Sijui wamesema homo imbalance, chochote walichokitamka. Haya, vuta hiyo pumzi sasa. Vuta hiyo pumzi sasa. Vuta hiyo pumzi sasa. Alafu toa. Alafu toa. Alafu toa. Alafu toa. Vuta tena hiyo pumzi. Vuta kwa mdomo. Vuta hiyo pumzi. Vuta hiyo pumzi. Alafu toa. Alafu toa. Alafu toa. Yes. Alafu toa. Vinatoka sasa. Yes. Kwenye hilo eneo la uzazi. Haya, vuta tena. Vuta tena. Vuta tena. Vuta tena. Alafu toa. Alafu toa. Alafu toa. Vuta, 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 vuta. Alafu toa. Haya, vuta na kutoa, vuta na kutoa. Yes, kwa jina la Yesu. Wewe uliokaa kwenye hilo tumbo la huyo binti, uliokaa kwenye hilo tumbo la huyo binti, uliokaa kwenye hilo tumbo la binti, anapotoa, anapotoa, ndo hao, ndo hao mabinti, ndo hao. Haya, hivyo vitu vinatoka, hivyo vitu vinatoka, hivyo vitu vinaachia. Yes, ninaona mabinti wengi wanafunguliwa, ninaona mabinti wengi wanafunguliwa, wamepitia kwenye hiyo changamoto. Haya, vinatoka, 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 vinatoka,
vinatoka, vinatoka, vinatoka, vinatoka, vinatoka, vinatoka, vinatoka, vinatoka, vinatoka. Wanafunguliwa. Yesu, vinatoka, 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 vinatoka. Come out, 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 come out. Fire, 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 fire. Vinatoka, vinatoka kwenye matumbo, vinatoka kwenye matumbo, vinatoka kwenye matumbo.
Yes. Yes.
Ni wa moto ulao, ni wa moto ulao, ni wa moto ulao kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu vinatoka, vinaachia kwa jina la Yesu. Hiyo fibroid, hiyo fibroid, hiyo fibroid, huo uvimbe, hicho chakula kilichozuia mzunguko wako wa mwezi, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anasema napeleka moto mara saba, napeleka moto mara saba kwenye tumbo la huyu binti kuachilia nguvu ya uzao iliyozuiwa kupitia chakula cha kipepo, chakula cha kipepo. Namsikia Roho Mtakatifu anasema moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba. Fire in Jesus name. Hicho chakula kilichokaa kwenye tumbo kikaribu mzunguko wako wa mwezi, kikaleta fibroid, kwa jina la Yesu, out, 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 out in Jesus name.
Tunaingia mara nne. Tunaingia mara nne. Tunadili na majini mahaba kwenye hiyo mara ya nne.
Oh yes.
Kwenye hiyo mara ya nne kuna watu wameshindwa kuingia kwenye ndoa, wengine wameshindwa kuoa kwa sababu ya hayo majini mahaba yaliachia hivyo vyakula vikaingia ndani.
Oh yes.
Haya, mara ya nne, vuta hiyo pumzi. Mara ya nne, vuta hiyo pumzi. Wewe unaingia kwenye mahusiano na yanavunjika kila wakati. Haya, toa. Haya, toa, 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 toa. Toa, toa hiyo pumzi. Yes, toa hiyo pumzi, toa hiyo pumzi. Toa hiyo pumzi. Yes. Kuna watu wengi ndoa zao zimezuiliwa. Vuta tena hiyo pumzi. Vuta tena hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi. Alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa. Vuta tena hiyo pumzi. Kuna wengine wamevalishwa pete za kipepo. Wewe vuta tu hiyo pumzi. Hiyo ni mara ya nne sasa. Ni mara ya nne sasa. Vuta na kutoa, vuta na kutoa. Haya, toa, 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 toa. Yes, ninaona unakuachia walioshika hayo mahusiano. Vuta na kutoa, vuta na kutoa. Fanya haraka, vuta na kutoa. Vuta hiyo pumzi. Haya, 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 haya. Mahaba wako wapi? Nyinyi majini mahaba mko wapi? Mko wapi? Mko wapi majini mahaba? Mko wapi majini mahaba? Haya, toka, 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 toka. Anapotoa hiyo pumzi, chomoka humo ndani, chomoka humo ndani, chomoka humo ndani, chomoka humo ndani, chomoka, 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 chomoka. Hiyo hewa inapotoka, toka humo ndani, toka humo ndani, toka humo ndani.
Majini Baba mnaachia, majini baba mnaachia, majini baba mnaachia, majini baba mnaachia. Wamoto unapita, wamoto unapita, wamoto unapita, wamoto unapita, wamoto unapita. Majini baba mnaachia, majini baba mnaachia hizo ndoa. Achomoka, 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 chomoka, chomoka, chomoka. Come out, come out, come out, come out, come out. Wala waliovichwa pete, wala waliovichwa pete, wala waliovichwa pete, wala waliovichwa pete. Wamoto unakuja, wamoto unakuja, wamoto unakuja. Fire, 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 fire.
Kila alama kwenye kidole cha pete jini mahaba aliyoweka hiyo alama katika kidole cha pete akafunga ndoa na wewe. Ninaona kuna wengine wamezaa watoto katika ulimwengu wa roho, wamezaa na majini. Navunja mkataba hiyo ndoa, navunja mkataba wa hiyo ndoa, navunja huo mkataba. Ndoa iliyofanyika kwenye maji, ndoa iliyofanya na nyoka, ndoa iliyofanya na nyoka, naondoa hiyo hali, naondoa hiyo hali kwa jina la Yesu. Natoesha, natoesha kila shambulio lililokuja kwa picha ya nyoka, jini mahaba, kwa jina la Yesu. Naharibu kazi zako, naharibu kazi zako. Hicho kidole kimekombolewa, hicho kidole kimekombolewa. Hiyo pete inaondoka, hiyo pete inaondoka. Uhuru umeingia kwa jina la Yesu.
Tunaingia mara ya tano. Tunaenda kudili na magonjwa ya kurithi. Kuna watu kwenye familia zao kuna magonjwa ambayo yanatafuna. Unakuta kuna kansa zinapita, unakuta kuna labda asthma inapita, unakuta kuna magonjwa ambayo yako kwenye hiyo familia. Wengine ni HIV, wanakufa na HIV. Unajua kabisa huko kwetu kuna magonjwa ya kurithi. Yes, tunapoenda kuingia mara ya tano, nataka ukavute hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi ndani, vuta hiyo pumzi ndani mara ya tano, vuta hiyo pumzi ndani mara ya tano, vuta hiyo pumzi ndani, alafu toa, alafu toa, yes, alafu toa. Ni magonjwa ya kurithi sasa. Alafu toa, alafu toa, alafu toa, yes, yes. Haya, vuta tena, vuta tena, vuta tena, vuta tena, alafu toa, alafu toa, alafu toa. Wengine unapotoa hivyo, ninaona pepo la asthma linakuachia, pepo la asthma linakuachia, ninaona pepo la asthma linakuachia. Haya, toa, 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 toa. Yes, vuta tena hiyo pumzi. Hiyo ni mara ya tano, hiyo mara ya tano. Hayo magonjwa yanayoua watu mapema, nyume na muda uliopangiwa na Mungu. Haya, toa, haya, toa, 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 toa. Wanaondoka, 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 wanaondoka. Kuna mtu unasikia kifua kinakubana, ni hilo pepo la asthma lilokaa kwenye kifua. Haya, vuta tena, vuta tena. Nataka uvute kwa haraka na kutoa, kuvuta na haraka na kutoa. Haya, wewe pepo, wewe pepo uliyebeba ugonjwa wa kurithi, wewe pepo ule ugonjwa wa magonjwa ya kurithi, haya toka. Anapotoa hiyo pumzi, anapotoa hiyo pumzi, toka humo ndani, toka humo ndani, toka humo ndani, toka humo ndani.
Hayo magonjwa yanaondoka, hayo magonjwa yanaondoka, hayo magonjwa yanaondoka, hayo magonjwa yanaondoka. Kansa, kansa, wale waliowekewa kansa, kansa inaondoka. Wale waliowekewa vidonda vya tumbo vinaondoka, wale waliowekewa vimbe zinaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Come out, come out, come out, come out right now, come out right now.
Vinaondoka kwa jina la Yesu. Unaondoka wa ugonjwa wa kurithi, ulitoka kwa bibi ukaja kwako, ulitoka kwa bibi ukaenda kwa mama, umeingia kwako. Naona unatafuta uzao kwa jina la Yesu. Unaondoka huo ugonjwa, unaondoka huo ugonjwa. Ninasikia kama vichomi vimeingia katika kitovu chako, na bibi alikuwa anasikia vichomi, na bibi alikuwa anasikia vichomi. Kuna magonjwa yanakuja saa 11 asubuhi, saa 11 asubuhi peke yake. Ninaondoa kwa jina la Yesu, ninaondoa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya macho, magonjwa ya macho yanaondoka kwa jina la Yesu. Pumu ya kurisi, pumu ya kurisi inaondoka kwa jina la Yesu, inaondoka kwa jina la Yesu. Pressure, pressure, sukari kwa jina la Yesu, out in Jesus name.
Haya, mara sita, mara ya sita. Kumbuka bado hatujadili hata na madhabahu, ndio kwanza tunaanza. Mara ya sita, vuta hiyo pumzi ndani, vuta hiyo pumzi ndani. Hata kama unatutazama online, vuta hiyo pumzi ndani, vuta hiyo pumzi ndani na kutoa, toa, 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 toa. Vuta hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi, alafu toa, alafu toa hiyo pumzi, alafu toa hiyo pumzi. Yes, hiyo ni mara ya sita. Toa, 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 toa. Kuna mipaka imewekwa kwenu, hakuna mtu anayevuka kiwango fulani cha maisha. Yes, hiyo mara ya sita, hiyo mara ya sita, hiyo mara ya sita. Hivyo vyakula walivyokulisha ukakaa kwenye hiyo mipaka ya kwenye uchumi, hamna anayevuka. Haya, toa, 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 mara ya sita, toa, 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 toa. Vuta tena kwa nguvu, vuta tena kwa nguvu.
Nguvu. Haya, toa mara nyingi sasa, toa mara nyingi sasa, toa mara nyingi sasa. Haya sasa, ile mipaka waliowekewa kwa njia ya chakula, kwao hakuna anayekuwa tajiri, kwao hakuna anayekuwa tajiri. Haya, popote mlipo, popote mlipo, hivyo vyakula mlivyoviweka vinatoka sasa, vinatoka sasa, vinatoka sasa, vinatoka sasa, vinatoka sasa.
Wale wakuu lakini wamewekewa mipaka kwa njia ya chakula. Wale wakuu, wale ni maono makubwa lakini wamewekewa mipaka kwa njia ya chakula. Wale wafanya biashara, awa moto, awa moto, awa moto, awa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale wakuu, wale mahodari, wale wanatakiwa kuvusha familia, wale wanatakiwa kuvusha koo, popote walipo, walipowekewa mipaka kwa njia ya vyakula, vyakula vya mauti, mnaachia sasa, mnaachia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Come out, come out, come out.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninaona tumbo lilikuwa libebe mapacha. Ninaona tumbo lilikuwa libebe mapacha, lakini kuna uchawi ukaingia kupitia chakula. Ninaona umeondolewa neema ya kuzaa pacha. Nimeondoa huo ukomo, nimeondoa huo ukomo, nimeondoa huo ukomo. Pacha wanakwenda kuzaliwa, pacha wanakwenda kuzaliwa kwa jina la Yesu. Ninaona roho ya unabii, ninaona roho ya unabii ndani yao. Ninaona mataifa mawili, mataifa mawili yanazaliwa kutoka katika tumbo lako. Ule mpaka umevunjika, ule mpaka umevunjika, ule mpaka umevunjika kwa jina la Yesu.
Tunaingia mara ya saba. Tunaingia mara ya saba. Nataka sasa hivi utume nguvu, ni mara ya saba. Yeriko lazima ianguke.
Yes.
Yeriko lazima ianguke.
Yes.
Kuta lazima zivunjike. Na hii mara ya saba, kuna watu walivolishwa tu vyakula, ule ubora na ule ukuu waliokuwa ndani yao ukaondoka. Walikuwa wanaheshimika, walikuwa wanaaminika, lakini tokea vyakula vilishwe, ule ukuu na ule ubora, walikuwa wanafanya vitu vikubwa, lakini ghafla hivyo vitu haviwezekaniki tena. Vuta hiyo pumzi. Ni mara ya saba hiyo. Vuta hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi. Yes, kuna watu ni wakubwa. Vuta hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi. Alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa. Yes. Vuta tena hiyo pumzi, vuta tena hiyo pumzi, vuta tena hiyo pumzi. Yes. Alafu toa, alafu toa, alafu toa, alafu toa. Yes, walikufunika nyota yako, walifunika nyota yako, walifunika nyota yako. Haya, vuta tena, vuta tena, vuta tena. Vuta hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi. Yes, ninaona nyota zinatakiwa kung'aa tena. Vuta tena hiyo pumzi, vuta tena hiyo pumzi. Alafu toa, alafu toa, alafu toa. Haya, vuta na kutoa. Haya, kila wakuu wale waliodesainiwa na Mungu kuwa watu wakubwa, lakini wameharibiwa, lakini wameharibiwa. Ninaruhusu sasa hivyo vyakula vilivyoharibu vikatoke, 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 vikatoke.
Wala kina Yusufu, wala kina Yusufu familia, wala kina Yusufu familia. Ni moto, ni moto, ni moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale wakina Yusufu waliwekwa kwenye magereza, wale wakina Gideon waliopepeta ngano, popote walipo, popote walipo, wa moto, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine, moja baada mwingine. Roho Mtakatifu wafuate hapo walipo, wafuate hapo walipo. Come out, come out, come out kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto lao, moto lao, moto lao.
Kwa jina la Yesu, ninakuona katika ulimwengu wa roho. Ninaona kuna mtu uliacha kazi mwenyewe, na sio wewe peke yako. Wewe uliacha kazi mwenyewe. Ninaona ndugu zako waliacha kazi wenyewe. Ni kwa sababu ya ile roho inawaondolea neema ya kukaa mahali ambapo Bwana amekuweka. Kwa jina la Yesu, hiyo spirit inakuachia, hiyo spirit inakuachia, hiyo spirit inakuachia. Kuna mtu unatamani kukimbia ndoa, unatamani kukimbia ndoa yako na hakuna sababu yoyote. Hiyo spirit inakuachia, unakaa kwenye ndoa yako. Kwa jina la Yesu ninakwenda kinyume na hiyo spirit inayokutoa katika nafasi yako. Come out in Jesus name.
Nataka hivi viti virudishwe nyuma, maana ndo tunaanza shughuli sasa. Viti virudi nyuma. Pandisheni viti wa hudumu, pandisheni viti, pandisheni viti. Tupate eneo kubwa sana. Maana sasa hivi tunaanza kudili na madhabahu, hatujagusa madhabahu. Tunaanza kudili na madhabahu.
Yes, yes,
Tunaanza kudili na madhabahu. Yes, nataka nafasi kubwa wahudumu mwe sharp, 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 sharp. Sharp. Yes. Endelea kumwambia Mungu leo na mimi ni siku yangu. Endelea kumwambia Mungu leo ni siku yangu.
Yes. Roho Mtakatifu aliyoko hapa. Ukiwa hapa mbele usiondoke, usiondoke mpaka utakaposaidika kabisa. Nataka nafasi. Nataka nafasi. Nataka nafasi. Maana bado hatujapita. Tutapita kama nilivyosema, mmoja baada ya mwingine. Lakini tunataka kudili na madhabahu za familia. Yes. Nisikilize. Wakati nakuja kwenye gari, wakati ninatafakari, ikaja vision, nikaona picha ya dhahabu, lakini ile dhahabu nikaiona iko chini ya udongo. Nikawa namuuliza Mungu, maana yake ni nini? Roho Mtakatifu akaniambia, katikati ya watu ambao wanakuwepo, watakuwepo leo, kuna watu ambao nimeweka potential, nimeweka potential kubwa, nimeweka ukuu mkubwa sana ndani yao, ila madhabahu za familia zimefunika, zimefunika. Na watu wa namna hii mnajijua kabisa kwamba kuna kitu kikubwa Mungu kakiweka ndani yako, lakini unajitahidi lakini hautoki. Unajitahidi kufanya lakini hakiendi. Unajua wewe ni mfanyabiashara mkubwa, lakini unaanza biashara haitoki. Leo hii as long as uko hapa, hiyo dhahabu itakuja juu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kwa jina lako takatifu ninasimama sasa kama kuhani, kama kuhani, kama kuhani, kama kuhani, kama kuhani. Kila kitu ulichoweka ndani yangu, kila ubora ulioweka ndani yangu, kila ubora ulioweka ndani yangu ukazuiwa na madhabahu za familia, na madhabahu za familia, kila ubora uliowekwa ndani yangu ukazikwa na madhabahu za familia, na madhabahu za familia. Wapa mbele, weka chini. Na madhabahu za familia, na madhabahu za familia, na madhabahu za familia. Ilitakiwa niwe mtu mkuu, ilitakiwa niwe mtu mkuu, lakini madhabahu za kwetu, madhabahu za kwetu zimenifunika, zimenifunika, zimenifunika. Ile dhahabu ulioniumbia nayo, ulioniumbia nayo haionekaniki, haionekaniki, haionekaniki. Leo hii Bwana, leo hii Bwana, ninajitoa kwenye hizo madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu, madhabahu ya kwetu, ulioandika jina langu, ulioandika jina langu ukasema sitafanikiwa, leo hii ninafuta hilo jina, ninafuta hilo jina, ninafuta hilo jina kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile mizimu iliyokuwa inafuatilia, ile mizimu iliyokuwa inafuatilia, ile mizimu iliyokuwa inafuatilia, kwa sababu jina langu liko kwenye madhabahu, madhabahu za kwetu, kuanzia sasa, kuanzia sasa hamna uhalali, hamna uhalali, hamna uhalali, hamna uhalali. Mizimu upande wa baba, mizimu upande wa mama, taja jina la ukoo wako. Mizimu ya kina Kyando, mizimu ya kina Kyando, mizimu ya kina Kyando, hamna haki na mimi, hamna haki na mimi, hamna haki na mimi. Mizimu upande wa mama, mizimu upande wa mama, hamna haki na mimi, hamna haki na mimi. Leo hii, leo hii, Ubora nilioumbiwa, ukubwa nilioumbiwa nao, unaenda kuachiliwa, unaenda kuachiliwa, unaenda kuachiliwa. Ule ukuu kwenye biashara, ule ukuu kwenye kazi, ule ukuu kwenye mahusiano, popote nilipoandikiwa kuwa, ninaenda kuwa. Ninatangaza sasa, ninatangaza sasa, mizimu, unanisikia? Mnanisikia? Humu ndani sio penu tena, sio penu tena, sio penu tena. Hamtanifunika tena. Kuanzia sasa mnatoka, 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 mnatoka. Nyosha mikono yako juu. Tulia kimya. Roho Mtakatifu, kuna watu ulishawaumba humu ndani. Wao walitakiwa tu kuwa matajiri, lakini madhabahu zimesema hakuna utajiri kwao. Yes, na wako katikati yetu. Wengine ni wafanya biashara wakubwa, lakini madhabahu zimesema, zimeapa hawatafika kwenye hilo eneo. Yes, wako wapi hao watu wenye vitu vikubwa? Wako wapi hao watu wenye vitu vikubwa? Yes, ninaruhusu moto upite. Walioko kwenye hizo madhabahu, waliofunikwa na hizo madhabahu za kwao, lakini wamebeba ukuu, wamebeba ukuu. Haya, popote walipo, popote walipo, ndoa, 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 popote walipo, popote walipo. Haya, wanatoka sasa, wanatoka sasa, wanatoka. Haya, we madhabahu, wanatoka, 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 wanatoka. Wale watu wakubwa, wale ambao majina yao yanatakiwa kujulikana juu ya nchi, lakini madhabahu zimewashikilia. Haya, wanachomoka, wanachomoka, wanachomoka kwenye hizo madhabahu, wanachomoka kwenye hizo madhabahu.
Wale wakuu, wale wakuu, naita wale wakuu, naita wale wakuu ambao wanatakiwa kuvusha familia zao, wanatakiwa kuvusha familia zao, wanatakiwa kuvusha familia zao. Wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu, popote walipo, wale wafanya biashara ambao wamepewa nchi, wale wafanya biashara waliopewa nchi, wale wafanya biashara waliopewa nchi, wale makuhani wa uchumi, wale makuhani wa uchumi, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, hapo walipo, mmoja baada ya mwingine. Roho Mtakatifu waguse hapo walipo, waguse hapo walipo, wapate mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Come out, come out, come out. Wale wakuu, wale akina Yusufu, wale akina Gideon, wale akina Musa, wanaotakiwa kuvusha familia zao, lakini wamewekewa mipaka. Hapo walipo ni moto, hapo walipo ni moto, hapo walipo ni moto, hapo walipo ni moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Come out, come out, come out.
Kwa jina la Yesu. Madhabahu ya utasa, madhabahu ya utasa, madhabahu ya utasa, madhabahu ya utasa, ukomo wako ni sasa, ukomo wako ni sasa. Madhabahu ya utasa, ninaondoa kifungo chako, ninaachilia huo uzao, ninaachilia huo uzao. Wewe ni madhabahu ya familia, umefunga uzao, umefunga uzao, ondoka. Ninaharibu uhalali wako. Hakuna tena uhalali wako. Ninaharibu uhalali wako, ninaharibu uhalali wako.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waachie sasa wakuu, waachie sasa wakuu, waachie sasa wakuu waliofunikwa na madhabahu za giza.
Yes.
Wakuu, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, ndoa, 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 mmoja baada.
Yes. Hao viongozi, hao viongozi, hao viongozi, hao viongozi, hao viongozi. Ninawaita hao viongozi, ninawaita hao viongozi, ninawaita hao viongozi. Yusufu uko wapi? Yusufu uko wapi? Yusufu uko wapi? Ninakuita wewe kiongozi, wewe kiongozi uliofunikwa na madhabahu za familia, uliofunikwa na madhabahu za familia. Haya, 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 haya. Wewe kiongozi, wewe kiongozi, wewe ni kiongozi, hauwezi kufunikwa. Leo Bwana anakutoa, leo Bwana anakutoa, leo Bwana anakutoa, leo Bwana anakutoa.
Hao viongozi, naita wale viongozi, naita viongozi, wale viongozi wa siasa, wale viongozi wa siasa, wale viongozi wa siasa ambao wamepewa nchi, popote walipo, popote walipo, Roho Mtakatifu apate mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, popote walipo ni moto, popote walipo ni moto, popote walipo ni moto. Wale wakina Yusufu ambao nchi inawasubiria, popote walipo ni Moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Wale viongozi wa taasisi kubwa, wale viongozi wa taasisi za kimataifa, popote walipo ni moto, popote walipo ni moto, popote walipo ni moto. Moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Roho Mtakatifu pita.
Kwa jina la Yesu, viongozi wa uchumi, viongozi wa uchumi, Mungu ameweka nguvu ndani yako. Madhabahu za familia zikaribu, mikono yako imeshika fedha, madhabahu za familia zikaribu. Kiongozi wa uchumi, kiongozi wa uchumi, Bwana anasema akikuchomoa wewe, wengine wamechomoka. Ninakuchomoa kwa neema ya Mungu, ninakuchomoa kwa neema ya Mungu. Naona kuna mabinti matajiri mahali hapa, naona kuna vijana matajiri mahali hapa. Saa yako ni sasa, saa yako ni sasa. Roho ya utajiri inakuja, roho ya utajiri inakuja. Lile fundo, kile alichofunga adui kimekosa uhalali tena, kinavunjika. Neema imekuja, unasimama kwenye nafasi ya nguvu ya uchumi kwa jina la Yesu.
Tunaingia kwenye awamu nyingine. Tunaingia kwenye awamu nyingine.
Yes. Yes.
Na kwenye hii awamu tunaenda kupita. Bado ninaomba watu warudi nyuma ili tuweze kupata nafasi kubwa zaidi hapa mbele.
Yes.
Yes. Sababu tutakapopita huko watu wengi sana watapata shida. Na tutakapokuwa tunapita, mimi ni kawaida hapa mbele ukae, hapa kaa usimame, naomba ukae hapa mbele. Ukiwa hapa mbele wewe kaa, upiga magoti, uchuchumaa. Ukianguka hapa mbele ukiwa umesimama utaumiza wenzako. Kwa hiyo tunakusihi ukae, uchuchumae hapo chini please. Huwa nikiwa napita kuwekea watu mikono, huwa nawekea mikono watu wanaoomba. Nikimwona mtu anaomba najua huyu yuko serious, tuko pamoja naye. Lakini nikianza kupita nikikukuta umefunga tu macho hauombi, mtumishi wa Mungu mbele anaomba anaomba, lakini wewe hauombi, tunajua kabisa hauko tayari. Kwa hiyo tunaenda kumwachia mtumishi wa Mungu mic hapa. Mimi na mwanangu Jobiso tutaenda kupita. Tutaweka mikono kwa kila mtu. Tunamaliza ndani, tunaenda mpaka nje. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda ndani, tunaenda mpaka nje. Tukimaliza kuwekea mikono, tunarudi hapa, unashika ile bahasha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninataka nitakuongoza kwenye hii sala. Nikikuongoza kwenye hii sala, alafu mtumishi wa Mungu atakapoendelea kuomba hapa, na wote endelea kuomba. Sema, Bwana Yesu. Samson akasema, mara hii tu Bwana, nijilipizie kisasi. Nijilipizie tu kisasi. Hata mimi Bwana ninasema mara hii, mara hii, mara hii watumishi wako wanapopita, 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 ukanifungue, ukanifungue, ukanitoe, ukanitoe, ukanifungue, ukanitoe kwenye zile nguvu za giza, kwenye zile nguvu za giza, nikatoke sasa, nikatoke sasa, ninatoka mie, ninatoka sasa, ninatoka sasa, ninatoka sasa, ninatoka sasa kwenye ule uchumi uliodorora, ninatoka, ninatoka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kusema unatoka pale unapotamani kutoka, pale unapotamani kutoka. Endelea, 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 endelea.
Endelea kutoka, endelea kutoka, endelea kutoka, endelea kutoka, endelea kutoka kwenye hizo madhabahu. Kutoa uchumi wako, toa uchumi wako, toa uchumi wako. Toa uchumi wako, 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 toa uchumi wako kwenye hizo madhabahu, toa uchumi wako kwenye hizo madhabahu, toa uchumi wako kwenye hizo madhabahu. Toa, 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 toa. Zinakuachia unapotoka, zinakuachia, zinakuachia. Unaposema zinakuachia, unaposema zinakuachia, unaposema zinakuachia. Wewe toa uchumi wako, toa uchumi wako, toa uchumi wako, toa uchumi wako kwenye hizo madhabahu, toa uchumi wako kwenye hizo madhabahu. Wewe toa, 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 toa.
Toa uchumi wako, toa uchumi wako, toa uchumi wako, toa uchumi wako kwenye hizo madhabahu. Toa uchumi wako, toa uchumi wako, toa biashara yako, toa biashara yako. Toa, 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 toa. Toa uchumi wako, toa uchumi wako, toa uchumi wako. Hiyo kazi toa, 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 hiyo kazi toa. Wewe toa kwenye hizo madhabahu, itoa kwenye hizo madhabahu, itoa kwenye hizo madhabahu. Wewe toa, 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 toa. Wewe toa kazi yako, toa kazi yako, toa kazi yako. Hiyo kazi yako itoke, hiyo kazi yako itoke, hiyo kazi yako itoke, hiyo biashara yako itoke. Zitoke sasa, zitoke sasa, zitoke sasa, zitoke sasa. Lazima zitoke, lazima zitoke, lazima zitoke, lazima zitoke. Wewe toa biashara yako, wewe toa, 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 toa. Lazima itoke leo, lazima itoke leo, lazima itoke leo, lazima itoke leo. Endelea kutoa, endelea kutoa, endelea kutoa. Wewe toa biashara yako, wewe toa biashara yako, wewe toa biashara yako, itoe, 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 itoe. Usichoke kuomba. Wewe toa biashara yako, toa biashara yako, toa kazi yako, toa biashara yako, toa uchumi wako. Wewe toa, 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 toa. Hiyo duka lako litoe, hilo duka lako litoe, hiyo duka lako litoe, kiwanda chako kitoe, wewe kitoe, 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 kitoe. Hiyo kampuni yako itoe, hiyo kampuni yako itoe, hiyo kampuni yako itoe. Wewe toa biashara yako, toa biashara yako, toa biashara yako. Itoe hiyo biashara, itoe hiyo biashara sasa, itoke, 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 itoke. Usichoke kuomba. Itoe biashara yako, itoe biashara yako, itoe biashara yako. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Wewe toa hiyo kazi, toa hiyo kazi, toa hiyo kazi. Toa hiyo biashara, toa hiyo biashara, toa biashara. Lazima itoke kwenye hizo madhabahu, lazima itoke kwenye madhabahu, lazima itoke. Umepigika muda mrefu, umetoa muda mrefu, umetoka jasho muda mrefu, umewekeza muda mrefu. Leo lazima itoke, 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 itoke. Lazima ikuachie, lazima itoke kwenye madhabahu, lazima itoke kwenye madhabahu, lazima ing'oke, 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 itoke, ing'oke, itoke, ing'oke, itoke, lazima itoke. Uchumi wako lazima ung'oke, utoke, lazima itoke kwenye hizo madhabahu. Wewe toa, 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 toa. Ng'oa uchumi wako, ng'oa uchumi wako, wewe ng'oa uchumi wako, lazima utoke nao, lazima utoke nao. Toka na uchumi wako, toka na uchumi wako, ng'oa ule uchumi wako, ng'oa uchumi wako, ng'oa uchumi wako, lazima utoke, utoke kwenye hizo madhabahu, utoke kwenye hizo madhabahu, kwenye miti iliyofukizwa, kwenye miti ya madhabahu, kwenye miti ya madhabahu, kwenye miti ya madhabahu. Ng'oa, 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 ng'oa. Lazima itoke kwenye mifuranje, lazima itoke kwenye mifuranje, lazima itoke kwenye mifuranje, lazima itoke, lazima utoe, lazima utoe, lazima utoe, lazima utoe. Ing'oe kwenye mifuranje, ing'oe kwenye mifuranje, lazima itoke kwenye madhabahu, lazima ing'oe, lazima ing'oe, lazima ing'oe. Toa uchumi wako, toa uchumi wako, toa uchumi wako. Wewe toa uchumi wako, unatoka, unatoka kwenye madhabahu, unatoka kwenye mifuranje, inatoka kwenye masale, inatoka kwenye masale. Wewe toa, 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 toa. Wewe toa, inatoka, inatoka kwenye masale, imevirigishwa kwenye masale, inatoka sasa, inatoka sasa, inatoka, inatoka sasa. Wewe toa, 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 toa. Lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke kwenye mifuranje, kwenye mifuranje, kwenye mifuranje, kwenye marubaini, kwenye marubaini, lazima itoke kwenye miti, miti ya ukoo, miti ya ukoo, miti ya ukoo, lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke. Wewe ng'oa uchumi wako, ng'oa uchumi wako, ng'oa uchumi wako, ng'oa uchumi, ng'oa uchumi, ng'oa uchumi, ng'oa uchumi kwenye madhabahu, ng'oa, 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 lazima itoke, lazima itoke leo, lazima itoke leo, lazima itoke leo. Ng'oa kwenye makaburi, ng'oa kwenye makaburi, ng'oa kwenye makaburi, ng'oa kwenye makaburi ya ukoo, ng'oa kwenye makaburi ya ukoo, lazima itoke leo, lazima itoke, lazima itoke. Uchumi wako lazima utoke, uchumi wako lazima utoke kwenye makaburi ya ukoo, kwenye makaburi ya ukoo, kwenye makaburi ya ukoo, lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke. Wewe ng'oa, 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 lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke kwenye makaburi itoke, kwenye makaburi itoke, kwenye makaburi ya ukoo itoke. Wewe ng'oa, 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 ng'oa. Hiyo biashara lazima itoke, haya makampuni lazima itoke, yatoke, haya maduka lazima yatoke, yatoke kwenye makaburi, yatoke kwenye miti ya ukoo, lazima itoke. Kuomba wewe ng'oa, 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 ng'oa uchumi, ng'oa kwenye makaburi, ng'oa kwenye madhabahu, ng'oa kwenye miti ya ukoo, wewe ng'oa, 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 ivute itoke, lazima itoke na wewe, lazima itoke na wewe. Vuta hiyo miti, vuta, mita, vuta, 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 wewe vuta kwenye madhabahu, wewe vuta, lazima itoke. Ng'oa, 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 itoke sasa, itoke sasa, uchumi wako utoke, utoke.
Itoke kwenye ardhi, itoke kwenye ardhi ya ukoo, itoke. We ng'oa, ng'oa, vuta, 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 vuta. Lazima ung'oe, lazima ung'oe, lazima ung'oe kwenye ardhi, kwenye ardhi ya ukoo, kwenye ardhi ya ukoo, kwenye ardhi ya ukoo. We vuta, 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 ng'oa, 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 ng'oa. Chukua uchumi wako, chukua uchumi wako, chukua uchumi wako, chukua uchumi wako kwenye ardhi ya ukoo, chukua uchumi wako. We ng'oa, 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 ung'oe kwenye ardhi ya ukoo, ung'oe kwenye ardhi ya ukoo, ung'oe kwenye ardhi ya ukoo. Wengine wamewekwa kwenye vichuguu, wengine wako kwenye vichuguu. Ng'oa, ng'oa, ngoa, ng'oa kwenye hivyo vichuguu vya ukoo, hivyo vichuguu vya ukoo, hivyo vichuguu vya ukoo, hivyo vichuguu vya ukoo, hivyo vichuguu vya ukoo. Ng'oa, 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 ng'oa. Lazima itoke, lazima itoke, lazima itoke kwenye hivyo vichuguu, lazima itoke kwenye hivyo vichuguu, lazima itoke kwenye hivyo vichuguu, hivyo vichuguu vya ukoo, hivyo vichuguu vya ukoo, hivyo vichuguu vya ukoo, lazima itoke, lazima itoke, lazima uchumi wako utoke, lazima utoke, lazima utoke. Hiyo biashara lazima itoke, hiyo biashara lazima itoke, hiyo biashara lazima utoke, hiyo uchumi wako lazima utoke, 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 utoke. Lazima ung'oe, lazima ung'oe, lazima ung'oe. Usichoke kuomba, umekaa muda mrefu, usichoke kuomba. We ng'oa, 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 ng'oa kwenye hivyo vichuguu, ng'oa kwenye hivyo vichuguu, ng'oa vichuguu vilivyokaa kwenye mipaka. We ng'oa, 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 vimekaa kwenye mipaka, vimekuwekea mipaka kwenye ukoo, vimekuwekea mipaka kwenye ukoo, vimekuwekea mipaka kwenye uchumi. Ng'oa, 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 ng'oa. Lazima uchumi utoke kwenye vichuguu, lazima utoke kwenye vichuguu, lazima utoke kwenye vichuguu, lazima utoke kwenye vichuguu, lazima utoke, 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 utoke. Chomoa, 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 chomoa. Chomoa, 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 chomoa. Lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke. Wewe toa uchumi, toa uchumi, toa uchumi. Wewe toa hiyo kampuni, toa hiyo kampuni, toa kampuni. Itoe kwa ajili yako, itoe kwa ajili ya watoto wako, itoe kwa ajili yako, itoe kwa ajili yako, itoe kwa ajili ya watoto wako. Ng'oa, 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 ng'oa. Itoe, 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 itoe. Wewe ng'oa, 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 ng'oa. Wewe toa uchumi wako, toa uchumi wako, toa uchumi wako, toa uchumi wako. Usichoke kuomba, usichoke kuomba, usichoke kuomba, usichoke kuomba, usichoke kuomba. Wewe ng'oa, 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 ng'oa. Utoe uchumi wako, utoe uchumi wako, utoe uchumi wako.
Yes, naona kazi zinatoka, naona kazi zinaachiwa, naona ndoa zinaachiwa, kazi zinaachiwa, ndoa zinaachiwa. Yes, kuna watu wanapata kazi zao, kuna watu wanapata ndoa zao. Unapozidi kuomba, madhabahu zinatingisika, madhabahu zinatingisika. Wewe peleka moto, wewe peleka moto, wewe peleka moto, wewe peleka moto. Yes, yes, yes. Naona madhabahu zinaanguka, naona ngome zinaanguka, naona madhabahu zinaanguka, ndoa hizo zinaanguka. Naona kina babu wanakimbia, naona mizimu ya babu inakimbia, naona mizimu ya bibi inakimbia, naona mizimu ya shangazi inakimbia, naona majoka yanakimbia. Wewe omba, wewe omba. Kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Kuna jeshi la malaika, unavoliamuru linaenda, unavoliamuru linaenda. Rabababababababa, rababababababa, rabababababa. Omba, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Naona uwepo wa Mungu unazidi kutanda zaidi, uwepo wa Mungu unazidi kutanda zaidi, uwepo wa Mungu unazidi kutanda zaidi. Wewe omba, wewe omba, wewe omba, wewe omba. Sio kusudi la Mungu uwe maskini, sio kusudi la Mungu hiyo biashara ife. Wewe omba. Sio kusudi la Mungu usiolewe, sio kusudi la Mungu usioe. Wewe omba, wewe omba. Raba baba baba baba, rata ta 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 ta, rata ta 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 ta, rata ta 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 ta, raka ke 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 ke, raba baba baba baba, zato ta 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 ta, rata ta ta. Pray, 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 pray. Omba, omba, omba. Naona milango inafunguka, naona milango inafunguka, naona milango ya fursa, naona milango ya fursa. Kuna watu wanapewa nchi, kuna watu wanapewa nchi, kuna watu wanapewa nchi kwenye uongozi, kwenye taasisi, kwenye makampuni. Naona tenda. Wewe omba, wewe omba, wewe omba. Raba baba baba baba, rata ta ta ta. Pray, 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 pray. Naona roho ya maombi iko juu yako. Wengine anakuja kama mawazo, ni Roho Mtakatifu anakuongoza namna ya kuomba. Wewe omba, wewe omba, wewe omba. Rato to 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 to, reketetetete. Naona kuna watu wameshikishwa panga za vita kwa mikono yao ya kuume. Ukipigwa wewe, familia yako imepigwa. Ukipigwa wewe, ndoa yako imepigwa. Ukipigwa wewe, watoto wako wamepigwa. Ukipigwa wewe, ukoo wako umepigwa. Ndio maana Mungu amekuita hapo leo. Wewe omba, wewe omba, wewe omba, wewe omba. Ratatotete, ratokasata, ritatototo, rababababa, ratatatata. Pray, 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 pray. Wingu linazidi kutanda zaidi.
Hilo wingu linazidi kutanda zaidi, hilo wingu linazidi kutanda zaidi, hilo wingu linazidi kutanda zaidi. Wewe omba, wewe omba, wewe omba, wewe omba. Naona mizimu ina tayari, naona mizimu inaogopa, naona mizimu inakimbia, naona majoka yanakimbia, naona kina babu wanakimbia. Wewe omba, wewe omba. Ratotototo. Naona miti inaanguka, naona miti inaanguka, naona majeneza yanapasuka, naona makaburi yanafukuliwa, mapango yanafumuka. Omba, omba, rapasi.
Yes. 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 Watu wanafunguliwa. Watu wanafunguliwa. Mpaka kule juu watu wanafunguliwa. Watu wanafunguliwa. Watu wanafunguliwa. Endelea kujitamkia tu. Endelea kusema leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Jitamkie, jitamkie. Hii mipaka leo ni mwisho. Jitamkie hiyo mipaka leo ni mwisho. Leo ni siku yako ambayo Mungu amekuandalia. Leo ni siku yako ambayo Mungu amekuandalia. Endelea kuzitamka hizo. Endelea kukataa. Endelea kukataa. Endelea kukataa. Endelea kukataa. Endelea kukataa. Endelea kukataa. Kataa, kataa, kataa. Hata kama kwenu wote wameishia huko, lakini haitakuwa kwako. Endelea kukataa. Endelea kukataa. Endelea kukataa. Endelea kukataa. Endelea kukataa. Yeyote ananitazama online. Yeyote ananitazama online. Yes. Yeyote unanitazama online. Popote unaponifuatilia, popote unaponitazama, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mipaka yoyote iliyoko kwako, popote ulipo online, popote uwe ndani ya nchi, uwe nje ya nchi, ninaamuru hizo nguvu za giza zikuachie sasa. Come out, come out, come out, come out, come out, come out. Wewe uliyeweka mipaka, wewe uliyeweka mipaka, uliyeweka mipaka asifanikiwe, uliyeweka mipaka asifanikiwe, ninaachilia huo moto popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, huo moto juu yako. Haya, nguvu za giza, mwachieni huyu mtu, mwachieni huyu binti, mwachieni huyu mtu, mwachieni huyu mtu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, kwa jina la Yesu. In Jesus' mighty name. Amen.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi. Shangilie Bwana Yesu makofi. Mpe makofi mengi mengi zaidi.
Hallelujah.
Mpe mengi mengi zaidi.
Glory, glory, glory.
Amen, amen.